Kumbe ulitia kwapani, uliogopa hichi.
Kigoma nasikia kuna behewa moja linatolewa.
Leo tumekuja tumepata matokeo, piga mpira mwingi, lakini wachezaji wametufurahisha.
Behewa.
Wachezaji wana morali, wachezaji wana upendo, wanaonana.
Behewa moja kwa ajili ya mashabiki na influencers.
Lakini Musa Mgosi unamuona anavyopanga timu yake, akiwapa maelekezo anakwenda.
Cheki Corazon kula.
Basi leo JKT alikuwa kama kati wa Greece, ilikuwa bado kumfunga laini, wewe mwenyewe umeona na wameridhika.
Sauti. Ongea Corazon.
Wamefurahia.
Baada ya kuwafunga wameridhika kwa wamefunga, hawajaonewa. Sio leva kapendelea au nini, walivyofungwa kwa wameridhika, kwa wameonewa, hawajaonewa, wamefungwa kweli.
Sawa sawa sawa. Namuona Vivian Corazon hana baya. Unamwona Vivian Corazon?
Hatari hatari, nimemuona bwana, hana baya, anapunga hewa kidogo, anapunga hewa, utamwambia nini?
Namuona hana baya Vivian Corazon. Yuko vizuri. Mambo mazuri.
Na bebi Mary Banyukwa huyu hapa.
Wamesikitika sana wana Simba kuna taarifa ya kuondoka kwa mwalimu Abdel Haq bin Shabani. Wewe vipi, ni sehemu ya hao?
Inategemea, kocha hajazaliwa Simba, kocha hajakulia Simba, sawa sawa. Yule ana nchi yake, alikuja huku kwenye maisha na maslahi yake,
Sasa utafutaji.
Yaani kamera ya simu yako inanizidi hadi kama yangu.
lakini ameona hataki, anataka kuondoka, ana matatizo yake. Mliona alizungumza,
Kamera.
Oh, nataka kila sehemu tukave.
alisema kwamba mkewe sijui amepata stroke sijui na nini, akakae na familia yake.
Kwenye picha umeshashika haya. Oya, una drone.
Sasa
Na kama unavyojua kocha akija anakuwa pake, maana nimeona mashabiki wanauliza, ye kaondoka, hawa wengine je?
Kuna picha nataka tupige. Nitakupa hela na yaani picha moja pale kale pale.
yaani kama nimepoteza kifamilia, yeye anaondokaje?
Sasa ina maana wale wengine wamwachie nani?
Ah, tunaweza tukasimama hata sehemu hivi.
Ina maana wale wengine akija anaondoka na pakeji yake, hata akienda kufundisha nyumbani kwao, ina maana ile
Nataka nikupe dili au sehemu maisha mazuri.
Yaani picha kwamba
pakeji yake bado ipo, sio aunde nyingine.
Kuna picha nataka, kuna kampuni nataka nipeleke hiyo picha.
Kwa hiyo aliajiriwa kocha, kocha akasema nina na watu wangu.
Wakiipenda ili nitengenezee bango pale unapojua pale Kigogo Mbuyuni, unapojua Kigogo roundabout pale Kigogo.
Kwa hiyo wale anaama nao. Kwa hiyo ukiondoka, mfano nimekuja hapa mimi nimeondoka, viatu vyangu nimwachie mtu.
Pale pale nataka ile picha ya ile bango, lakini
Hapana.
Naondoka na viatu vyangu.
Sawa.
Ndio ilivyokuwa kwa kocha.
watu kama movement za watu wanatembea, yani iwe na umati umati wa watu.
Kwa hiyo ameondoka, lakini kipenzi cha wanasimba Guardiola Mnene Juma Mgunda alifanya mambo makubwa sana kwenye kimataifa.
Tutasimama hata sehemu mali tupate ile picha. Kesho naweza nikapata.
Alikuwa anawapiga watu mbili mbili ugenini.
Inahitajika picha ambayo sawa,
Nyumba na ugenini Mgunda anapumua tu.
Na boli inatembea.
tutaongea.
Mwite uncle, wachezaji wote
Shilingi ngapi nikupe?
Tutaongea.
wanampenda.
Ah ah, sio tu. Yaani Jumatano nimeambiwa nipeleke, ndio maana nakwambia hivyo.
Lazima uwe na nidhamu ukiwa na Juma Mgunda.
Hapa Jumatano nataka nisafiri.
Anaweza kujenga wachezaji na nini. Hata unavyoiona hii Simba Queen kufikia hapa ni kwa
Sasa kesho kuna sehemu naenda.
Leo
sababu yake.
Alafu kamera sio yangu.
Basi Guardiola Mnene amerudi, yuko juu pale.
Kamera nakodisha.
Kwa hiyo mzee wa boli kutembea sasa
leo hatuwezi kufanya.
Usiku.
imehamia juu.
Bila shaka pressure itapungua sasa kwa wana Simba.
Watu tutawaona, pressure itapungua.
Asubuhi hatuwezi kufanya.
Umeiona Simba sasa hivi wale mastaa wote wako tofauti.
Eh? Asubuhi hatuwezi kufanya.
Kesho kuna
Kwa hiyo kama mbona unacheka we, nayo una
Ah, yaani nitaipataje?
Mimi nafurahia.
majibu we. Kalazoni huyo kiungo wa boli, Kalazoni
Nimeona Vivian Corazon.
Jumatano nitakiwa nipeleke.
kiungo wa boli.
Jumatano mimi
Ana baya.
Sasa unacheka cheka nini?
Unyama ni mwingi, mimi sinakubali unyama ni mwingi.
niache afu nisafiri.
Kazi aloifanya kubwa, lazima
Nimeona ndani humo.
kesho tupo utaongea.
apunge punge upepo.
Hapa tumaliza kazi.
Akipunga upepo apunge punge upepo.
Eh?
Nimeona sana jasho
Jasho limetoka jingi. Sasa akipunga upepo nyewe
Unasema?
limemwagika.
Nikasema situpo utaongea.
msicheke.
Hapa ndo nafikiria nafanyaje.
Furahi.
Mtakiwi.
Ana enjoy boli.
Wewe niambie nikupe
Mnaangalia tu mnaona mtu wa mpira Simba.
Sababu siku ya kesho, kesho si siku nzima.
Mali.
Ukishanipa tu niondoka nayo.
Na
Yaani hiyo ni mali uwanjani
Wewe ukipiga unaniwekea kwenye nini ile kama natia kala labda
sasa hivi umemuona mali uwanjani na
na nje ya
kidogo tunasikia.
mali nje ya uwanja.
uwanja.
Labda unatia kala kidogo afu unanipa kwa sababu ni picha mbili.
Na hata ukija kwenye mazoezi nayo mali, kila sehemu mali.
Ni mbili I think.
Wewe si upo, basi tutaenda
Tani.
Ushindwe wewe tu Alhaji Zuberi.
wote.
Saa ngapi?
Mimi nitashindwa tena.
Bwana unataka kuleta posa?
Eh.
Yaani hapa sasa ndo tutaongea saa ngapi?
Zuberi unataka kuleta posa?
Tuongelee kwanza Simba, au mambo mengine ya baadaye tutajadili wakae.
Au kesho asubuhi nitaenda ofisini.
Mi dakika 5,
Wewe wangu.
Sasa unacheka sana na unamsifia sana wewe.
dakika 5 nyingi. Hata dakika sekunde 20 na ngapi kwa sababu ukishapiga ile picha naitaka.
Mwache afanye kazi.
Vizuri
Kiungo wa boli
Ah, sawa, tunaondoka wote basi.
tunashukuru Sheikh.
Simba Queen.
Mm.
Vivian.
Mwache afanye kazi.
Tunazungumzia furaha. Bila shaka boli itatembea na wanasimba.